Haya mtazamaji, sasa tugeukie maswala ya ukulima ambapo wakulima nchini wanatarajiwa tu kupata afueni baada ya Naibu Rais Rigathi Gachagua kuzindua rasmi mbolea ya bei ya chini. Serikali inasema kuwa mbolea hiyo inatarajiwa kupunguza gharama ya uzalishaji katika sekta ya kilimo, na Wizara ya Fedha imetenga shilingi bilioni 3.5 kama ruzuku kuwezesha mpango huo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Martin Mwangi, serikali imewahakikishia wakulima kuwa mbolea hiyo itapatikana kwa kila mtu, tena kwa urahisi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua pamoja na Katibu Mkuu katika Idara ya Serikali ya Maendeleo ya Mazao na Kilimo amezindua awamu ya kwanza ya mbolea kwa msimu huu wa upanzi.
The Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua.
Serikali inasema kuwa itawezesha kupatikana kwa mifuko milioni 1.4 ya kilo 50 za mbolea hiyo katika msimu huu wa mvua fupi. Ili kufanikisha mpango huo, Wizara ya Fedha imetenga shilingi bilioni 3.55 kwa niaba yake.
The new cost of DAP will be 3,500 from nearly 7,000. The price of CAN will be 2,875. The cost of urea, again, that was way beyond 7,000, will be 3,500. NPK 3,275, MOP 1,775, while sulfate of ammonia will be 2,220.
The consignments to be flagged off are destined for Embu, Elburgon, Nakuru, Isiolo, and Olenguruone. However, Your Excellency, we want to commit that already the National Cereals and Produce Board has delivered consignments to all the needy areas.
Wakulima katika maeneo ambayo wanapokea mvua fupi wanatarajiwa kufika katika hifadhi za Bodi ya Nafaka na Mazao NCPB zilizo karibu nao ili kupata mbolea hiyo. Wakati huo huo, wakulima katika kaunti ya Bungoma tayari wameanza kufaidika na mbolea hiyo. Wakulima hao wameeleza furaha yao kuhusu mpango huu wa serikali, ila wameiomba serikali kuipunguza zaidi.
Sasa tumekuja tumepata mbolea vile serikali imetangaza ni 3,500. Tumefurahi sana. We have come in big numbers ili tununue hii mbolea tuweke kwa mashamba.
Tunataka mbolea kwa wingi kwa sababu hapa Bungoma ukulima haswa Bumula na Sirisia, ukulima huwa hauwasimamishi. Baada ya kuvuna tena unapanda.
Rais William Ruto katika hotuba yake ya baada ya kuapishwa alitangaza mpango wa kupunguza bei ya mbolea kutoka 6,000 hadi shilingi 3,500 kama njia ya kumwondolea mwananchi mzigo wa bei ya chakula. Martin Mwangi, NTV.